Moyo wako unakwambiaje? Eh? Moyo wako unakwambiaje? Kalistas Mukwana Ngeno. Ako hapa? Wewe ndio umetuma hii. Kalistas Mukwana Ngeno. Umetuma pesa ngapi? 100. Ni kweli. Kalistas Mukwana Ngeno. Yesu akupe kibali mama Mwisraeli akutakase na kuokoa. Amen. Unasikiaje unapo support EGTM TV? Hii sauti inafika huko nyuma kweli?
Asante Mwathani.
Eh?
Niko tu sawa.
Au uko tu sawa. Unapenda tu. Usupport, Mungu akusaidie na akupe kibali.
Amen.
Alafu wakati tunaingia toba uingie maombi sana. Amen.
Amen.
Ili Mungu akupe amani na utulivu. Nitakwambia lenye Roho Mungu anasema mbele zako. Yesu akupe kibali. Mwingine anaitwa Concepta Shihaf. Concepta Shihaf. Concepta? Oh, Mungu akubariki sana. Nimeshukuru. Shiha. Yesu akubariki sana. Yesu akubariki sana. Yesu akutakase zaidi. Yesu Concepta Shihaf. Mungu akusaidie. Ingawa umetoa 100 but una huzuni, unalia. Unalia na kweli unalia kwa sababu nani aliyekufa? Eh? Nyanya amekufa. Nimempenda sana. Yesu anasema hivyo. Unajua hata kivuli chake mko nacho. Na si nyinyi peke yenu. Atatembea katika wajukuu wake wote tu. Na sio. So vile umeona Roho Mungu ameshuhudia hilo ni kwamba msihofu na msifadhaike. Amen. So mjitie moyo. Mjitie moyo. Unanipata? Mimi baba yangu alikufa nikiwa mdogo. Na nilikuwa nimeokoka sasa ndio nimeokoka, siko nisa nimeokoka. Nina viguru vitambi malikwika mabona hasi mchangarangwe muligendi nyama rugendo rutambi muno. Onyasaye wange umbonye mwami wizimba vasi umbonye umbonye kigira ndibanga bugura umoyo kwange budinyu mu moyo kwange magerizo n'ububereri magerizo n'ububereri muno bibe biritu muno. Onyasaye wange umbonye mwami wizimba basi umbonye umbonye chikirandi banga bugura. Haleluya, Yesu aliniita. Haleluya, aliniita. Haleluya, mwana wa Mungu aliniita. Haleluya, Ebeneza aliniita. Haleluya, Yesu yananga. Haleluya, Yesu yananga. Oh, mwami yananga. Haleluya, muzishida yananga. Oh, mwami wanje yananga. Haleluya, Yesu yananga. Oh, Mesaya yananga. Oh, mwami wanje yananga. Oh, Roho yananga. Oh, Papa yananga. Haleluya, Yesu yananga. Haleluya, mwami yananga. Ah! Haleluya, Yesu yananga. Shetani mbinu zake. Hiswa, hiswa. Nikwambie kitu. Ni kuhusu mtoto wako kweli. Tumbo lake limefura, yani linavimba. Mtoto. Tumbo linavimba. Nataka kumwombea sana.
Muombe tu. Sababu mimi kwangu sijaona vizuri kwa mtoto tena. Jana, saa hii tumepita jana, jana jioni, joto mingi kwa mtoto. Joto?
Mingi nilikupigia tukaongea jana.
Oh.
Nikakwambia mtoto hayuko sawa, ako hospitali, ukaniambia amerushiwa vitu.
Basi ndio hivyo. So hali yake si nzuri pia. Hali yake si nzuri. Wakati mwingine naongeanga tu na watu, mimi hata sijui. Hali yake si nzuri.
Nabii niombe, niombe, niombe tu aki.
You know, eh? Eh? Hali si nzuri. Lakini kwenu tena hata si kuzuri. Lakini sisemi ni kubaya, ni kuzuri. Sijasemako ni kubaya, kwenu kuzuri. Jehova atukuzwe. Alafu napendanga. Unajua mimi kama mama mwingine leo tu nimeingia tu saa 2. Ananipigia anasema, "Prophet, nimekupigia saa 6." Nikasema, "Ai, saa 6 mama uko wapi?" Niko Kiringiri. Kiringiri ni wapi? Aka ni command. Nilikwambia ushikangi simu. Jamani, mimi nashikanga mama. Na simu nashika. Yeah. Eh? Nikasema Yesu nisaidie. Napitianga kwa simu wananicommand. Kwanza tu akiwa mgonjwa. Hey. Inabidi tu tunyenyekee, tufatane tu. Tunakomandiwa. Okay, ukipiga simu wakati mwingine kama wengine ambao naongea nao kwa simu, la ajabu ya kwamba si rahisi nijue, yani kwa anga, halo halo, that's why nakuuliza uko wapi, wewe ni nani? Hey. Mwingine alikuja Sunday, tuliongea December. Imagine ananiambia prophet, unakumbuka nikikwambia December sina kazi? December mama. Nikamwambia tu yeye nakumbuka. Sasa utafanyaje? Ni mimi. Unaona nimekukumbuka tena nakupigia. Hata December na saa hii. Unajua nimeongea na watu wangapi? So inabidi useme sawa sawa. Yesu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Bishop Mwombe alituma sadaka, sadaka yake imfungue.
Asante. Tuamini, tuombe kwa ajili ya watoto hawa. Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova. Angalia ni watoto wako Baba wa Isaka, naweka kwa mikono zako. Angalia watoto wako wanakutafuta usiku ya leo Baba wa mbinguni. Angalia Baba wa Isaka, na inena kwa ajili ya maisha yao. Angalia na inena kwa ajili ya maisha ya watoto wao. Angalia na inena kwa ajili ya familia zao. Angalia kunanga iliinuka kwa ajili ya sosho Baba yangu. Angalia na isimama kwa ajili ya watoto hawa. Angalia na ikatanga zote na esa inuka. Anga ya mauti na esa inuka kwa boma. Anga ya kila aina Baba yangu. Angalia na ivunja kila ya jeneza. Na isambaratisha hizo anga Rabi. Na isambaratisha Mesaya. Utaiondoa Baba yangu, yaondoa. Ondoa hizo anga Jehova. Ondoa hizo anga Baba yangu. Ondoa Baba wa Isaka. Ondoa Mesaya. Baba yangu, wewe ni Mungu. Funika watoto hawa na anga za mbinguni. Ufunike na damu yako Jehova. Usingire na malaika za mbinguni. Angalia, nimenena kwa ajili ya mtoto. Mtoto atakuwa na amani. Roho Mtakatifu tenda, wewe ni Mungu. Asante Baba yangu, umekubaliana nasi. Asante, utajibu maombi zetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Asante. Hebu simama nikuonyeshe. Harriet, unajua umenyang'anywa baraka zako kidogo. Hebu soma hii. Soma. Soma hii. Finya wewe mwenyewe. Soma. Imeleta nani?
Harriet Lihavi 200.
Haya. Turudi tu hapo hapo tu hapo. Oh Jesus. Tutaipata. Ngoja kidogo. Ngoja nikuonyeshe vile watu unyang'anya wengine baraka kidogo. Hai.
Vile sasa sijui kurudi nyuma. Nafikiria ni hapa ama ni wapi? Ngoja nikuonyeshe. Ya, nimefika. Narudia hapa nyuma. Ni nani huyu?
Harriet Lihavi. Nyongesa Odori.
Anzia hapo.
Harriet Nyongesa Odori.
Wanafuatana na nani huyu?
Na Harriet Lihavi.
Alafu Harriet Nyongesa ametoa 500. Wamefuatana. So nani anatafuta baraka za mwingine hapa? Si mimi nimewapanga, ni roho mwenyewe wenyewe mmejipa kusupport EGTM TV. So sasa una yako. Si niwaambie kuna watu wako hapa tayari kwa anga mnavurutananga. Unaweza sema wacha nimetoa. Mwingine anasema wewe tunashare jina, natoa double, mnafuatana. Na anachukua baraka anaenda nazo, unaanza kusema mbona natoanga kanisani sibarikiwi? Kumbe kuna mtu alikuja mnafanana naye akachukua baraka zako. Mungu alipokuja kubariki Harriet akabariki. Sasa Harriet nani alitoa sana? Anasema nikitaka kujua nani huyu mwenye alifanya vizuri anabariki sana, gawanya baraka, unakuta mtu ameenda na baraka zake. Inatendeka hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo dada, sorry, ako wapi? Mungu akusaidie. Unajua ni vizuri kupinga kwa mia baraka za ya Harriet amekasirika sana. Haya, na watu wanafuatana. Sawa, wacha tu uone kwanza. Tukoje, sorry, mwingine anaitwa ambaye ni, unajua nilikuwa naangalia habari ya yule mtoto Harriet Lihavi, Mungu akubariki. Natamani kuomba kwa ajili ya haya majina. Na Mungu anaweza nifunulia kitu ukiwa tu mahali ulipo. Anasemaje? Your support. Kuja piga hapa juu magoti. Ni hivyo tu. Kama Mungu aliponya huyu kijana na akamtoa kwa mauti, wakinipigia simu wakiwa kwa ambulance, wakasema wanaenda wapasue kichwa maana ya ajali. Nikasema Mungu ana biashara tu. Ninaongea nao wakiwa kwa ambulance, wanasafirisha kwenda kupasuliwa, washabuku. Nikasema baba yangu, ulipopigwa ulisema imekwisha. Simponye tu kwa sababu amekimbilia madhabahu. Walipoenda kupima alisema hafai na ikaisha hivyo. Jina la Yesu liinuliwe. Si ndio huyo? Ndio hata hii support. Mungu akubariki. Simama enda. Yaani sielewi kwa nini ametenda hivi, kwa sababu Mungu alikuwa amenionyesha maono kwake. Na Mungu akasema yeye ndiye anaenda kuwa pila katika familia yao. Shout amen. Wewe ndio unaenda kuwa pila. Lakini kwa sababu umetoa hii support, Yesu akubariki. Umetoka mbali sana. Aliona kifo, ametembelea kwa ambulance, wakisema hajulikani. Nikasema baba yangu, sina uwezo wa kusaidia mwanadamu, lakini baba nena kwa anga, mshikilie mkono, atoka kuja kushukuru. Tuna mwingine anakuja na ushuhuda kesho. Kwanza nangoja huyo Wanjiru ama ni wapi akuja alete ushuhuda. Wacha tu support. Unajua tuna support EGTM TV sababu ni Mungu alisema tufanye hivyo ili nitumie jina lako. Nikiangalia hivi jina wanaona mbali sana. So taombea pia nyanya yako. Nyanya mama, yani nyanya shosho. Sawa. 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 Kasha Simbisi, Mweshi. Yesu akubariki sana.
Tuko kwa support. Hata ukiwa na fungu la 10 tuma tu kwa till. Afadhali hata support cha. Mungu akubariki sana. Mdaki. Yesu akubariki sana. Yesu akubariki sana. Mtoto alikuwa na shida gani? Mama, hebu simama niambie. Nieleze tu. Simama tu.
Nilikuwa nimetravel kwenda kwetu. So kwetu ni side za Busia.
Kwetu ni wapi? Busia.
Lakini nimeoleka kwa Wajaluo.
Kwa Jaluo alafu.
Sasa venye tulitravel tukalala, niko na watoto watatu. So
Ongea kwa sauti.
nilipowatandikia wote huko kwa jikoni.
Mahali ulikuwa umeoleka?
Hapana.
Wapi?
Tulienda safari kwa
Hebu songea hapa. Mlienda safari wapi? Mpatie tu mic, mpatie mic. Mpatie mic. Ulisema ulitoka wapi? Unatoka Busia? So huyu mtoto inani sema kwa haraka, shida ilikuwa nini?
Tulipotandika watoto wakaanza kulala. Nikasikia kama ambaye anapiga nduru.
Nani sasa?
Mtoto.
Mtoto anapiga nduru.
Sasa venye tuliwasha taa,
Na mlikuwa upande umesema wapi mlikuwa?
tulikuwa upande wa kwetu.
Oh, sasa nimekupata. Si mahali ulioleka, eh? Aha,
Ile tulikuwa tumeenda kusherekea get together in ya family.
Okay.
So huyu mtoto venye alikuwa anapiga nduru, nikasema ni nini? Tulipowasha taa tukapata kuna masiafu zimeingia mahali wanalala. Mama akasema ati hizo zinamwagiwa mafuta ama tuwashe moto tumwagilie juu. Mlango ilikuwa hivi na zinatembea hivyo. Tulipoweka hiyo mafuta hatukuziona tena. So kesho yake tena si tukapack tukaenda. Hivyo ndio mtoto tulipofika huku tena alipopiga nduru mara moja katikati ya usiku ile masaa ya masaa 6. Kutoka hiyo siku mpaka saa hii haongei.
Na nani ako nyumbani?
Ni dadangu ndiye alikuwa ameniambia juu nimeshindanga nikizunguka kwa hao manabii wa roho.
Roho.
Wale wanavanga hizi kanzu za red, white. Tulipelekwa huko kwa kina bwanangu.
Ngoja, unajua mimi ni wa roho.
Pole nabii kama nimekosa.
Maroho. Hajasema vibaya. Ngoja usikie, ngoja usikie hii. Ngoja tu kidogo usikie. Mimi nitaweka sababu sipendi watu kusumbua jina la nabii. Ngoja usikie hii. Ngoja usikie hii. Ngoja usikie hii. Sikiliza hii. Hata watu waogopi prophet nani? Sikiliza.
Mgani?
Sawa, wacha nikuelezee.
Pastor anaitwaje?
Ni Pastor Elvis.
Ai, mimi sinako Pastor Elvis, please.
Oh, sawa sawa. Sababu
Naitwa Pastor Elvis tafadhali.
Sawa, nimekuelewa sababu roho yangu imekuwa ngumu sana.
Hao ni wakora.
Alafu ananielezea kwamba siwezi muruka eti nakupea sacrifice yangu.
Wewe uko wapi?
Nasikia.
Mimi niko Nakuru. Mimi mwenye ninaongea ni Martha kutoka Nasianda, lakini niko Nakuru saa hii.
Sasa alipataje namba yako?
Anakuanga nayo.
Sasa unaona huyu anataka kukukona, hata sijui ni pastor gani wewe unasema. Au ni wale walikuwa kanisani wakatoroka na mambo zao, please. Sasa alikwambia pesa ngapi?
Ni mimi kivyangu natamani nifanye nitoe sacrifice.
Yeye alikwambiaje ndio ukavunjika moyo?
Yaani aliniambia kwamba kama ninataka kutoa sacrifice inatakikana nimpee yeye kwa sababu yeye ni pasta wangu, lakini siwezi nikamruka nikuje kwako eti nakupea wewe.
Hao ni watu wa tamaa, hata huwezi pata chochote.
Unasikia vile watu wananifanyia huku nje? Kuna watu wa kuwiki nje wanakulia jina la nabii wewe, Asheri. Ati anataka kumwombea ombi la moto. Haki ni shida. Ni imagine mtu anakona Nakuru. Eh? Tamaa. Umesikia kweli? Hizo ndio mambo napitianga. Na mimi napenda kushika simu nasikianga vituko. Sasa hii mimi nimesema, unasikia? Na mwingine akawako tu amejiweka mahali tukamkemea, hajawahi fanya hiyo ujinga. Anaambia watu yeye ni Prophet Asheri, sijui anatoka huko, sijui wapi huko Komoroko. Sijui wapi. Sasa mimi nina biashara, lakini kanisa za kiroho kama umetembea ulitembea mtoto apone. Sawa. Usikashifu kanisa lote la kiroho. Mimi sijui, mimi najua tu kanisa lote. Naambianga watu wa Mungu kama umekosa tu kubarikiwa Eden, enda kwa Elijah Musa. Wanaweza kuombea ukapona. Sababu kama umekataa kutoa vitu vya kanisa huko, wanajua vile unaweza toa ukabarikiwa.
So sister yangu alikuona kwa channel yako,
Alikuwa ya EGTM.
mwenye nafuata, akanipigia simu ati nitoke huko mahali niko tuende kwake. So tukaona hiyo program, nikamwambia huu pia ni wa kuaminika kweli, juu hiyo pesa tushatumia. Juu tunaenda, we hata afadhali hujatupigia bado bei. Unafika mahali wanasema wanataka ngirimbao.
Hebu ngoja kidogo. Mnapigiwa bei.
Waliniambia ati kwanza venye nilifika huko, akaniambia nataka.
Na walikuona vile nilikuona ama unawaambia shida yako?
Hapana, nilienda nikaingia hapo nikaanza kujieleza.
Wewe mwenyewe sasa.
Juu unajua
Na kwa prophet ama kwa wale wa roho. Na usitaje jina mtu hapa, sitaki.
ni church.
Ni church tu, eh?
Huko Siaya.
Oh, ni Siaya.
Siko ni within. Akaniambia nilete mshumaa 6 za red, 6 za black na vitambaa red 10 na
Vitambaa kubwa ama ndogo?
2 meter 2 meter.
2 meter
Alafu nitembee na kabahasha ya 10,000 hivi. So nilifanya hizo zote. Alafu venye tulienda akafanya. So venye nilianza kumfuatilia na simu, mbona haijafanyika? Mbona haijafanyika na nilifanya venye ulisema? Akani block. Ikabidi nirudi tu kazi. Sasa venye sister yangu aliniambia ati hebu jaribu huko kwa Asheri, nikamwambia hata sina fare. Akaniambia atanipatia, akatulipia Ena coach.
na ena coach. Oh, mmetoka Siaya.
Tumetoka, hata mtoto amechoka ni kama analala. Akatuambia tukifika hapa tushuke kwa stage.
Usiseme ni wewe. Ni wewe wa Anjiru. Na huyu dada ni mkali. Si ndio huyo amefika. Aliniambia mpaka nikuje. Mmetengeneza kitu kizuri.
Aliponikatia gari nikamuuliza, na akisema anataka ya bahasha, akaniambia we enda tu, enda tu. Nikasema
Yaani nani anakuambia hizi vitu?
sister yangu hata naweza mpigia simu. Akaniambia yeye anaaminingi Nabii Asheri. Nikamwambia wacha tu nijaribu.
Ashaingia hapa.
Hajai kuja hapa, anakufuatilia tu kwa channels. Amesema anafuata channel yako.
Na kwa mbali.
So nimeshtuka nikiingia hapa kwanza tukiwa tu kwa giza. Kasema kwani ako na kamera?
Eh?
Niko najiuliza kwani uko na kamera? Juu hata sikuwa tumefanya nini yoyote.
Una ati kamera.
Si juu tumeingia tu hivi kuuliza mtoto ako na shida gani. Na huko mi hujieleza.
Kwenye unaenda unasema.
Anakuambia hata daktari si unamwambia shida yako ndiye anaanza kuzitatua.
Ati unasema nini? Unajua nimepotea kwa huyu. Nimeona mkobera akitoroka. Brother, Bwana asifiwe. Mimi nangoja tu unieleze chenye uliniambia. Aliniambia ushuhuda. Alikuja hapa mara tatu. Huyu dada yake alikuja hapa mkali bwana. Alinipeleka mbio, muulize ndio huyo, lakini amekuja, atakuwa mama kanisa Njiru. Nitamfungulia kanisa huko. Hata kuna msichana wetu ako hapa anatoka Njiru, anaitwa huyu mwimbaji huyu. Mwimbaji anaitwa nani? Huyu Mkamba huyu. Oh, ndio huyo. Anatoka huko Njiru tena. Mpaka anakuja kuimba hapo. Hebu msalimia kwa lugha yako. Msalimie. Salimia kwa lugha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Ai. Simewaambia. Nimesema tu salimia kwa lugha yako. Simewambia, mmesikia? Hebu nieleze. Ngoja nakuja kwako, acha watulie. Sasa unajielezanga.
Tukiingia wanatuambia si lazima ujieleze kwanza ndio uone venye unaweza jisaidia.
Nauliza, dada yako ako kwa boma.
Ako kwa boma.
Na huko ndio mtoto alianzia.
Huko.
Huko ndio mtoto alianzia.
Hapana, ilianzia kwetu, lakini saa kutoongea ilianzia kwake juu saa tulitoka kwa mama, mtoto akiongea vizuri akasema tupitie kwa boma yake ndio turudi.
Na anakuwa na vitu ambavyo ama hana vitu. Unamjua vizuri dada yako vizuri.
Siwezi mjua vizuri juu siishi na yeye.
So wakati alienda kwake, mkitoka kwenu mkaenda kwake. Na huko ndio.
Tukalala siku moja. The following day venye nilirudi kwangu, katikati ya usiku mtoto akapiga nduru, akakuwa ongei.
Sasa nikuulize hivi, baba mtoto mwenyewe anasemaje? Kwanza, jambo la kwanza, vita vilivyosimama kati yake, mlifanyana mambo mazito mabaya na baba ya watoto watatu. Na mambo mabaya. Unajua ni vibaya kupiga huku na kusema. Huwezi pigia mwanaume, sikudanganyi.
Alinikasirisha.
Ukampigia.
Ai, wanaume ni wabaya.
Wewe una si wote, si wote. Sisi ni wazuri. Ngozi. Sisi tuko sawa. Kama sisi ni wabaya. Unaona tunakesha. Sisi tuko sawa, si tuko sawa? Wanaume tuko sawa.
Unajua si kwa ubaya, sijajaji, lakini nabii, ile vituko niliona, kama unaona kweli, unajua yenye nilipitia. Sio marahisi.
Si wa rahisi. Wa. Umenifikisha kwa ukuta. Na ndio sababu ukamlani, ukasema hutawahi rudi huko.
Niliacha hadi boma huko.
Umeacha boma
Yenye nishafanya kila kitu ndani.
na unatamani kurudi huko.
Si kwanza tuanze na huyo. Nikitoka hata kwa naongea.
Mtoto atakuwa anaongea ndiye arudi shule. Naomba tu kwanza.
Ani hutaki mambo ya mboma?
Huko kuna mtu mwingine ndani.
Kuna mtu mwingine ulichunguza?
Pastor. Si rahisi.
Si rahisi.
Unajua saa wewe ni mwanamke na huyu mwanaume analeta mwanamke mwingine na mshangaika. Unajua kitambo uzae watoto watatu, ikuwe huyu ndio last born wangu.
Huyu ndio last born. Huwezi zaa mwingine.
Tushapitia pitia. Huyo si wa kuzaliwa.
Huwezi ongeza wa wanne.
Unazaanga ukisikia vizuri ama mtu yuza kama asikii vizuri.
Yumwema, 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 anilinda, anitunza, yumwema, maishani mwangu Mungu yumwema, Mungu yumwema, Mungu yumwema, Mungu yumwema, Mungu yumwema, Mungu yumwema. Hebu nilete yule mtoto. Unajua nataka ndio ulete mtoto. Nataka mlete tu hapo. Ai, anasema amejaribu. Mtoto ako aje? Hebu simama tu. Ndio huyu mwingine mwenye sasa walitoka hapa na mtoto kama haongei. Asa ilikuwa hebu patie dada aongee, yeye ndiye alinihangaisha sana. Hebu sema.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Miriam, mama Junior.
Ni vile wanalala. Ndio hapo mtoto.
Nilikujanga hapa hivi na huyu mtoto hakuwa anatembea, hakuwa na nguvu.
Kuja hapo, kuja hapo. Huyu mtoto amehangaisha huyu msichana na huyu baba.
Sahi ako kabisa, sahi ako sawa kabisa, anakimbia, anatembea, ako na nguvu.
Pigia Yesu makofi. Mpaka ameamka. Mtoto. Mtoto sasa. Woi, usingizi. Sungeniletea mchana oye. Alafu saika kwa sawa.
Sahi ako sawa, nashukuru Mungu tu.
Hebu nieleze wakati ulikuja ukalia, ukafika huko ukalia, ulikuwa unalilia nini? Sema tu, shika vizuri. Ulikuwa unalilia nini? Si nilikwambia mimi ndio nitakuaibisha. Ulikuwa unalilia nini?
Hakuna.
Hakuna. Ulihangaisha hapa watu mpaka nikakuita. Hata huyo ana ya. Alifanya nini? Kuja uniambia. Huyu anasema alikuona. Walijaribu kupembeleza kwa sababu sikuwa nimemwombea mtoto. Si ni kweli? Lakini si mimi sasa tumeona tofauti. Si unasemaje?
Mimi nashukuru tu Mungu juu sahi ako sawa.
Oh, mic ndio mbaya.
Nashukuru Mungu juu sahi ako sawa, anatembea kabisa.
Ndugu yangu unasemaje? Kuja hapa. Shida usingizi, si ndio? Akwaje? Wewe ndio tumeng'ang'ana na wewe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naitwa Nicholas, nimeokoka, nampenda Yesu. Huyu mtoto hakuwa anatembea, nilimleta hapa alikuwa mgonjwa sana. Alikuwa aliambia Dungo aongezewe mashindano, nikaandikiwa dawa zingine. Wakati nilimleta hapa nikaambiwa asitumie hizo dawa.
Mimi ndio nilisema. Roho Mungu anasema asitumie dawa atapona. Alafu
Venye alitumia.